Dr. Mzee Nassoro, sababu ambayo imetufanya tukutafute na tuweze kuzungumza na wewe kupata ufafanuzi ni kuhusiana na zile huduma ambazo zinatolewa za mama na mtoto. Katika baadhi ya maeneo pamekuwa na changamoto, hasa wa mama kwenda kupata huduma, wanaambiwa watoe fedha walipie. Tukasema hii sintofahamu, tukutafute utuambie ni huduma zipi ambazo huyu mama mjamzito au mama na mtoto anapaswa kuweza kuzilipia, alafu baadaye Saumu atakuja hapa na yeye ana maswali yake.
Asante sana bwana mtangazaji. Kimsingi ni kwamba sera ya afya ambayo ya mwaka 2007 imeelekeza kwamba huduma za uzazi na mtoto, watoto wachanga chini ya miaka 5 zinatolewa bila malipo. Sasa nifafanue hapo, huduma ziko nyingi. Kuna huduma ya kumwona mtoa huduma, kuna huduma ya wakati wa ujauzito, wakati wa uchungu na kujifungua, baada ya kujifungua, mpaka ndani ya zile wiki 6 baada ya kujifungua kwa mama ambao ni wazazi. Kwa hiyo huduma zinazoendana na uzazi katika kipindi hicho chote zinatakiwa zitolewe bila malipo. Sio bure, ni bila malipo kwa sababu serikali inachangia katika huduma hizo. Na kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba kwa mfano mama anapoenda kliniki ile ya ujauzito wakati ni mjamzito, ile daftari kwanza anaopata ile yeye anapata bila malipo, lakini ile imegharimu gharama. Na siku hizi tuna vitabu, sio ile kadi. Tuna kitabu tunaita kitabu cha afya ya mama, lakini tuna vitabu pia tunasema vitabu vya afya ya mtoto, ambavyo kwa sasa hivi tumesambaza katika kliniki zote. Hivyo vitabu vinapatikana na tumeandika pale hakiuzwi. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Lakini anapoingia kliniki wakati wa ujauzito ule, anapomuona yule mtoa huduma, kawaida mtu anapoenda kwenye huduma za afya nyingine, akimuona mtoa huduma yule inabidi alipie, wanaita ile fedha ya kumuona mtoa huduma, wanaita consultation fee. Lakini kwa mama mjamzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua, baada ya kujifungua ndani ya wiki zile 6, hakuna malipo anaolipa, anamuona yule mtoa huduma bila malipo. Pamoja na hayo, pale kuna vipimo mbalimbali anafanyia pale kliniki, mambo ya kupima pressure, sijui uzito, anapatiwa chanjo zile, anafanyiwa vipimo vya kuangalia wingi wa damu, anapatiwa vipimo kadhaa kadhaa hapo kwenye kliniki na vyenyewe halipi. Pamoja na hayo, kuna dawa zile za kuongeza damu, dawa za kuzuia asipate malaria, dawa kama hizo ambazo anapewa pale pia anapewa bila malipo. Hiyo ni wakati wa ujauzito. Wakati wa uchungu na kujifungua, anapoenda pia kumuona mtoa huduma wakati ana uchungu, unapomuona yule mtoa huduma, unapoenda private facility au vituo vya binafsi, umuona yule mtoa huduma atakupa huduma ya kujifungua, kwanza unalipia. Lakini kwa serikali, kwa vituo vya huduma vya serikali hamna malipo pale nafanya, na vile anavyosaidiwa kuangalia uchungu wake unaendeleaje mpaka anajifungua yule mtoto, vifaa vinavyotumika pale ni bila malipo. Na baada ya kujifungua ile atakapokaa pale kwa uangalizi ndani ya ule muda atakaa bila malipo, halipii kitanda wala halipii admission fee, hatakiwi kulipia. Kwa hiyo hizo ni huduma bila. Na baada ya kujifungua tena anapokuja kwa ajili ya check up ile kuangaliwa anaendeleaje, maana kuna utaratibu wa kumwangalia mtu mpaka zifike zile siku 42 baada ya kujifungua. Hiyo yote inakuwa ni bila malipo. Hizo ni huduma zote zinapatikana bila malipo, isipokuwa pia akitaka kufanyiwa operation za upasuaji, kwa mfano ameshindwa kujifungua, aweza kufanya upasuaji au kusaidia mama kule kujifungua kwa vifaa vingine, pia ni bila malipo. Sasa hapa baadhi ya nyakati, hasa katika kujifungua kwa upasuaji, kuna baadhi ya nyakati vifaa havitoshi, kituo kimepelewa na vifaa au kituo kimepelewa na dawa, kwa sababu labda ile budget ya kutoa huduma bila malipo haikuwa ya kutosha. Basi saa nyingine mama huwa anatakiwa atoe kidogo naye vitu vikapatikana ili apewe hiyo huduma. Kwa hiyo kwa ufupi, utaratibu wa bila malipo kwa kina mama wajawazito na waliojifungua uko kama hivyo. Kwako.
Asante sana mzee Dr. Mzee Nassoro kwa ufafanuzi huo mzuri, kwa jinsi ambavyo huyu mama kabla ya kujifungua, baada ya kujifungua wiki 6, Hakuna malipo. Ile kadi ya kliniki ambayo naipata, pia chanjo zinazotolewa, lakini pia huduma ambayo anatakiwa kuipata wakati wa kujifungua bila malipo. Kuna swala moja ambalo wanawake wengi wanakuwa wanalalamikia kwa upande mwingine, ingawa linafanyika. Ile anaenda kujifungua, kuna baadhi ya hospitali hasa za serikali tunazungumzia huku kwamba njoo na beseni, awe na mpira, gloves akanunue na mahitaji madogo madogo ili aweze kusaidiwa kujifungua. Ile limekaaje, Dr. Mzee Nassoro?
Asante sana, hilo swali zuri sana. Pamoja na kwamba huduma zinatolewa bila malipo, kule kwenye vituo hatupaswi kumwambia mama aje na beseni, sijui aje na nini, hatupaswi sana, isipokuwa ni kwa ajili ya utaratibu waliojiwekea vituoni kwa ajili ya usafi. Nafahamu mama anapokuwa kwenye uchungu ule, saa nyingine anataka kujisaidia labda haja ndogo na vitu kama hivyo. Sasa pale kwenda chooni inakuwa shida. Kwa hiyo akiwa na beseni lake mwenyewe binafsi inakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili ya usafi wake, na kwa sababu ni chombo chake anachotumia mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, kuna kitu sisi tunaita maandalizi ya kujifungua wakati mama ni mjamzito. Kwenye lugha ya kikwetu kitibabu tunaita individualized birth preparedness plan. Sasa katika hiyo plan, maanake mtu anapopata ujauzito anategemea atajifungua, na ujauzito unachukua miezi 9 takriban. Sasa huyu mama na mwenza au na familia yake wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya kujifungua. Uchungu unaweza ukampata saa yote. Akina mama wetu wanafanya kazi zao nyumbani au saa nyingine anasafiri kutoka sehemu moja na nyingine. Kuna kitu tunamwambia ajiandae na awe na mambo ambayo amejiandaa kwamba itakapotokea dharura akahitaji kusaidiwa, basi awe na vitu hivi. Ndio kule kliniki wanaambia ujiandae, uwe na gloves unaweka hapo kwa ajili ya dharura. Anakuwa na uzi, sijui kipembe, vitu kama hivyo vya dharura. Lakini hivyo vitu vya dharura si lazima aende navyo kwenye kituo cha huduma, kwa sababu kwenye kituo cha huduma hivi vitu ambavyo tunamwambia kwake ni dharura, kule kwenye kituo vipo. Hivyo ni kwa ajili yake mwenyewe na familia yake, endapo atapata shida au atapata uchungu kabla hajafika kituoni, tunaweza tukamsaidia kujifungua. Lakini pamoja na hayo pia katika maandalizi ya kujifungua tunamwambia mama pia na familia pale waweke vitu kama nguo hizo ambazo atakuja kujifungulia nazo kama kanga, lakini vile vile utaratibu wa kwamba kama kituo kiko umbali kidogo watafika vipi kwenye kituo, ajiandae. Lakini ajiandae hata na fedha kidogo, yeye na mume wake wajiwekee, huwezi kujua kutatokea nini wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo tunawashauri kina mama na wenza wao na familia zao wao wameyafanya wakati wote wa kipindi cha ujauzito. Lakini hata tukikwenda na beseni huko nani kwenye kituo, hata pia mabeseni yale ya kituoni kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yatahusiana na kujifungua.
Sawa, asante. Natumai pia utakuwa umekupata vizuri, lakini kuna swala moja ambalo tumekutana nalo kwa leo katika ujumbe wa msikilizaji, kwamba kuna moja ya hospitali ambayo mama anaenda akijifungua kwa njia tu ya kawaida, na mwingine anakajifungua pia kwa operation, gharama inakuwa ni ile ile. Hebu tuweke sawa hapa Dr. Mzee Nassoro, hili linakuwaje?
Kama nilivyosema mwanzo, huduma za kujifungua zinatakiwa zifanywe bila gharama yoyote. Hakuna gharama yoyote. Sasa kwenye kituo hicho, sio ni kituo gani, ina gharama ameziweka kwa utaratibu gani, hiyo sifahamu. Sasa Wizara ya Afya ni inasimamia sera, kanuni na taratibu, lakini huko katika mikoa huko tuna watumishi ambao wanasimamia hizo sera. Kwa mfano mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya, hao ndio watu wanatakiwa wasimamie kuangalia, kuona kwamba hii sera inatekelezwa. Kwa sababu kwa mbali na sijui utaratibu umekuwa na kituo kwa aina gani, siwezi kujibia, isipokuwa kwa maelezo zaidi unaweza ukampata mganga wa mkoa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya akajaribu kutoa ufafanuzi. Lakini kimsingi sisi katika Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, huduma za uzazi kuanzia mama mjamzito anapokuwa mjamzito kliniki, wakati wa uchungu na kujifungua na baada ya kujifungua inakuwa bila malipo. Nimesema tu kwamba kuna nyakati ambazo kama hakuna hivyo vifaa basi mama ndo ataambiwa achangie. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao unaniambia, basi itabidi upate ufafanuzi kutoka kwa hapo kwenye kituo au kwa mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio wasimamizi wetu katika halmashauri, katika mikoa na katika vituo.
Sawa, tukiwa tunamalizia, turudi hapa kwenye swala zima la kwa sababu wewe ni mkurugenzi msaidizi huduma ya mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya. Kwenye swala zima la chanjo hizi, tukienda kwenye chanjo za watoto, kuna wakati mwingine wakina mama wanalalamikia kwamba chanjo, mfano mama ametoka, tuseme kwamba katoka eneo moja wakati wa ujauzito aenda kujifungulia eneo lingine, inawezekana anatoka kwake aenda kujifungulia nyumbani kwao, ni eneo lingine. Baada ya kujifungua anarudi sasa, anarejea kwake ambapo pia ni eneo lile lile analoishi yeye, akampeleka mtoto kupata chanjo, lakini mwisho wa siku watoa huduma wanamwambia kwamba arudi kule alipojifungulia mtoto akapate chanjo. Hebu tufafanulie hapa, Dr. Mzee Nassoro.
Nchi ni nchi moja na mtu ana haki ya kupata huduma katika sehemu yoyote ambayo yupo. Si sahihi kumwambia arudi kule, kwa sababu tunaogopa unapomwambia mama arudi kule anaweza akakata tamaa na asirudi kule akaishia njiani. Na hizi chanjo ni kwa ajili ya kuzuia magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni hatari sana kwa watoto wachanga, kwa sababu hawana kinga, inabidi wape kinga. Kwa msingi huo chanjo anaweza akapata popote, kwa sababu akipata ile chanjo itaorodheshwa pale kwenye daftari yake na itaandikwa pale. Ndio maana tuna daftari hizo za watoto, kuna vitabu vya watoto hivi kwamba mle ndani tunaandikisha kila kitu kinachofanyika kwa ule mtoto. Kwa hiyo labda kuna baadhi ya watumishi wanaona huyu anaweza asiingie katika takwimu labda za huko anakoenda, mambo kama ya takwimu, lakini mtu kuwepo sehemu tofauti na alipojifungulia hakumnyimi kupata haki yake ya kupata huduma yoyote, wewe ni chanjo au huduma yoyote ya uzazi, huduma yoyote, yani kwamba aende kule sio sahihi.
Sawa, asante. Kuna baadhi ya maswali hapa, naomba tu tuombe muda wako kidogo uweze kuwatolea ufafanuzi kwa wasikilizaji. Anasema kwamba anampongeza sana mtaalam kwa kutoa ufafanuzi zaidi juu ya utoaji huduma ya mama na mtoto, ila kulikuwepo na vituo baadhi ya wahudumu kukiuka maadili ya kazi na kuwatoza fedha wakina mama. Pia bado kuna changamoto ya upande wa kujifungua, kuna baadhi ya hospitali kuwatoza fedha wanapojifungua. Swali kwa mtaalam kwako, Dr. Mzee Nassoro, anasema mama akijifungulia nje ya kituo cha afya kuna faini? Anaitwa Fikiri Fabian kutoka Nyachonga, Ngara, Kagera. Karibu Dokta.
Asante sana. Hapo kuna mambo nataka nifafanue. La kwanza, pamoja na kwamba huduma hizi ni bila malipo, lakini kuna utaratibu mwingine katika sekta ya afya unaitwa utaratibu wa rufaa. Mama hata kama ni mjamzito, lakini akiruka rufaa, kwa mfano hapo ni Kigoma, labda ni mama hana shida yote Buzebazeba, akaacha kwenda kujifungulia Buzebazeba kwa sababu zake mwenyewe tu, akaamua kwenda Maweni pale hospitali ile. Maweni ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa akiruka ile rufaa, kuna baadhi ya sehemu ameweka utaratibu kwamba kule itabidi alipe, kwa sababu hakufuata utaratibu wa rufaa, hakuwa na sababu ya kwenda kujifungulia Maweni, alitakiwa kajifungulia Buzebazeba pale kituo cha zahanati. Kwa hiyo kuna utaratibu umewekwa kwamba mtu anaporuka rufaa, pamoja hata kama ni mjamzito na anaweza akalipishwa kwa sababu ameruka utaratibu wa rufaa. Na ni hivyo hivyo huduma nyingine, mtu anaporuka rufaa mara nyingi wanamtoza. Lakini kuna baadhi ya serikali za mitaa na vijiji ili kupunguza kina mama kujifungulia nyumbani, maanake kule nyumbani kuna wakunga wa jadi na watu kama hao. Serikali imesisitiza zaidi kina mama wakajifungulia kwenye vituo vya huduma ili kupunguza vifo hivi, vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga. Sasa kuna baadhi ya serikali labda za vijiji au za mitaa zinajiwekea kanuni zao binafsi za pale eneo lile ili kuwafanya kina mama waende vituoni, kwamba asipojifungulia kituoni, akijifungulia nyumbani wanamtoza fedha. Hili ni jambo la siku nyingi sana na ilisemewa na Mheshimiwa Waziri wa Afya zamani sana kwamba hilo jambo sio sahihi, isipokuwa wenyewe wanasema kuna hizo kanuni za ndogo ndogo za serikali za mitaa, mimi ambazo sina utaalamu nazo sana, lakini si sahihi kumtoza mama kumpa adhabu, lakini wao wameweka hivyo kwa ajili ya kufanya akina mama wengi waende wakajifungulie kwenye vituo. Nadhani kuna njia nyingine zinazoweza zikatumika kuliko hizo, kwa sababu kama mama hana fedha Lazima ujiulize kwa nini kajifungulia huko kwenye kwa mkunga wa jadi, labda ana fedha, ana vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashauri serikali hizo za mitaa ziangalie zaidi kwa nini kina mama wajifungulie huko. Lakini jambo hili nadhani huko mbele litakuja kupungua sana, kwa sababu sasa hivi Wizara ya Afya pamoja na serikali tunataka kuanza sasa utaratibu wa kuwa na wale watoa huduma katika jamii. Tutakapokuwa na watu wao wataweza kuibua kina mama wajawazito kule na ambao wanatakiwa ndio vituoni ili wakajifungulie vituoni. Bado mpaka sasa kuna watu wanajifungua kwa mkunga wa jadi, lakini hilo litakuja kupungua siku zinavyoenda. Kwa hiyo kimsingi tu serikali za mitaa au za vijiji ziangalie njia bora zaidi ya kuwafanya akina mama wakajifungulie katika vituo kuliko kuwatoza faini. Asante sana.